Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kwamba Zanzibar inahitaji utalii wa daraja la kwanza utakaokwenda sambamba na miundombinu ya viwanda katika mwelekeo wake wa kuimarisha uchumi utakaostawisha maisha ya wananchi na kuongeza mapato ya taifa. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliamua kuelekeza nguvu zake katika sekta hizo ili kuondokana na utegemezi wa zao moja la karafuu lililotegemewa kwa karne kadhaa zilizopita, ambalo liliwahi kutetereka katika soko la dunia ndani ya miaka ya 90. Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na ujumbe wa viongozi waandamizi kutoka jimbo la Zhejiang nchini Jamhuri ya Watu wa China ukiongozwa na mwenyekiti wake Bibi Ji Huijun hapo katika ukumbi wa hoteli ya Park Hyatt Shangani mjini Zanzibar. Amesema sekta ya utalii Zanzibar tayari imeanza kuleta matumaini makubwa kutokana na kukua kwa uchumi na mapato ya taifa sambamba na kustawisha maisha ya wananchi kunakotokana na ongezeko la watalii wanaotembelea visiwa vya Zanzibar.
But Zanzibar being the capital.
Balozi Seif amesema ujio wa viongozi hao waandamizi wakiwemo wakurugenzi wa taasisi tofauti pamoja na makampuni ya miradi ya kiuchumi ya jimbo hilo utaongeza chachu kwa watalii wa nchi hiyo ya bara la Asia kupanga ratiba zao za matembezi visiwani Zanzibar. Amesema zipo fukwe adimu kupatikana katika maeneo mengi duniani, vivutio vya utalii, rasilimali za bahari pamoja na utamaduni wa asili vinavyotoa ushawishi kwa mwekezaji yoyote kuitumia fursa hiyo ya soko la utalii katika kuwekeza miradi ya hoteli. Balozi Seif amesema makampuni na taasisi za uwekezaji za majimbo mbalimbali nchini China yanaweza kulitumia soko la Afrika Mashariki na mataifa yaliyoko mashariki na kusini mwa bara la Afrika katika kuwapatia huduma za msingi wakazi wake wanaokadiriwa kufikia zaidi ya milioni 300.
这片美丽的土地，就感受
Mapema kiongozi wa ujumbe huo wa viongozi waandamizi kutoka jimbo la Zhejiang nchini China, ambaye pia ni mwenyekiti wa jimbo hilo, Bibi Ji Huijun, amesema rasilimali za asili zinazopatikana visiwani Zanzibar ndizo zilizohamasisha wawekezaji wa jimbo lake kutaka kuwekeza Zanzibar.
非常感谢副总统阁下。
Bibi Ji Huijun alimweleza Balozi Seif kwamba wawekezaji wa jimbo lake wako tayari kuwekeza miradi yao katika mfumo wa kubadilishana uzoefu katika miradi ya kiuchumi na biashara katika dhana ya kuimarisha uhusiano wa miaka mingi uliopo kati ya China na Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Mwenyekiti huyo wa jimbo la Zhejiang alimhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi kwamba China kupitia mpango wake wa ushirikiano wa kiuchumi na biashara na Afrika itaendelea kuongeza nguvu kadri mazingira yatakavyoruhusu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ujumbe huo wa viongozi 15 waandamizi kutoka jimbo la Zhejiang nchini Jamhuri ya Watu wa China ukiongozwa na mwenyekiti wake Bibi Ji Huijun upo nchini Tanzania kwa ziara ya siku 4 kutembelea maeneo mbalimbali ya kiuchumi na kihistoria. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, chambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.